Wa maana kabisa, mtu wa maziwa, mtu wa lishe, Mr. Shash. Hey! Vipi baba?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kicheko, mbona leo una furaha sana? Au ibilisi amekupanda kichwani?
Ibilisi alinipanda sasa ningefanya nini? Hayo mambo tuachane nayo, ila ndugu yangu Mr. Maziwa, Mr. Lishe, na jambo liko hapa hapa limenikaba, yani nilivyokuona najihisi kulitoa toa toa.
Ni jambo gani hilo ndugu yangu?
Labda nikuulize kitu ndugu yangu Mr. Shash, Mr. Maziwa. Hivi yule Leila una mpango wa kumuoa lini? Labda tuanzie hapo.
Mpango wa kumuoa ninao, ila kwa sasa bado hatujajipanga.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. We baba wewe, we baba wakuoa wewe, minywele lafulafu, miguu imepinda, kitambi hicho, utaoa kweli? Una hela baba, unataka kumuoa mtoto mkali kama yule? Uwezi ukaoa, uwezi ukampata ng'o, na ukimpata mimi nakunya kutoka hapa hadi kwa Mbiku. Kwa mzee Ali pale naenda kuja mlangoni. Mr. Shash, nuna nuna. Bye.
Vipi, nimekuweka sana?
Hapana, usijali.
Nisamehe sana, haikuwa makusudio yangu mimi kukuchelewesha. Kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa, ndio maana nimechelewa.
Haina shida, kikubwa tu umefika na uko hapa. Nimefurahi kukuona.
Aya, niambie ulichokuwa unataka kuniambia. Vipi, kuna shida? Niambie.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Kwani hiki ndicho ambacho ulitaka kuniambia hapa au kuna jingine?
Ni hilo tu, hakuna jingine.
Sasa mbona umekuwa ukiniambia kila mara hili neno? Yaani nilikuwa na uzito kiasi hicho mpaka kuniharakisha kuja kwa na mimi hapa?
Ndiyo. Kwani kuna ubaya mtu kumwambia mpenzi wake anampenda kila wakati?
Sijasema ni vibaya, na wala sijamaanisha kwamba wewe unachokifanya hiki ni kibaya, ila tu unanishangaza kila mara umekuwa ukiniambia unanipenda, unanipenda mpaka unanistua. Kuna shida?
Usiniambie maneno mabaya yatakayofanya moyo wangu usiwe na furaha.
Naomba uniambie maneno mazuri ambayo yatafanya moyo wangu utakuwa na furaha zaidi.
Binafsi wewe ni mwanamke mzuri kwangu. Leila, wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye sehemu yoyote najivunia uwepo wako kwangu. Ni mwanamke ambaye unajali. Unanijali mimi pamoja na familia yangu. Haujali hali yangu ya kiuchumi. Unanipa nguvu na kuniheshimisha mbele ya wanaume wenzangu. Lakini kipekee kabisa, wewe unapokuwa karibu na mimi huwa na furaha. Huwa najiona nimeshinda vita ya wanaume wote duniani. Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakupa kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Kamwe sitokuja kukuacha, maana wewe ni mwanamke wa maisha yangu.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile, a whispered prayer. One little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever. One sweet smile pulling us together.
Unaenda wapi?
Naenda dukani.
Ushaongea na yule jamaa wako mchunga ng'ombe mama alivyokuelekeza?
Kaka, nini tena?
Sikia nikwambie, ni heri uongo ulikuwa na faida kuliko ukweli ambao una hasara. Alafu hii ni kwa faida yako wewe. Wewe unafeli wapi? Eh?
Hivi kaka, mimi naanzaje kwenda kuongea uongo kwa mtu? Tena mtu ninayempenda.
Ujue sikiliza. Ujue usitake kunizingua kabisa. Alafu umeona hii nyumba? Usije ukafikiria hapa utaishi na wewe mtoto wako atakuja ataishi hapa. Umesikia? Sasa yule jamaa wako sijui kama atakupa chochote yani. Yule hamna chochote atachoweza yeye kukusaidia. Ni bora hata yule ambaye siku ile tumekaa naye hapa, yule mwalimu uko vizuri. Alafu vitu vyote alivyoongea yule anatimiza. Wewe unajua mimi nilivyotoka naye nilivyomsindikiza. Kafungua wallet yake, yani kanipa metipula ya kutosha. Wewe dadangu vipi? Acha kuwa mjinga, wewe angalia wenzako wote hao wameolewa na kina nani? Wanaishi maisha gani? Yule atakusaidia nini? Sasa sikia nikwambie, nenda kaongee naye na umwambie kabisa mimi ni mchumba wa mtu na nimepata ujauzito kuanzia leo, yani cancel kila kitu. Umesikia? Alafu hiyo sio ombi, hiyo lazima. Ukija uje na jibu moja, yani hivyo. Hii kwa ajili ya maisha yako uje.
Mara kadhaa sasa umekuwa ukiniambia kuwa unataka kuzungumza na mimi, lakini hauzungumzi chochote na unaondoka. Nini tatizo? Au hii ina maana gani?
Ishashi.
Nashindwa hata sijui nikueleze vipi. Samahani sana.
Bila samahani.
Ukweli mimi nimepata mchumba na nina mimba yake tayari. Nataka kuolewa. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuambia kwamba mapenzi yetu mimi na wewe leo yamefika mwisho.
Unasema kwamba umepata mchumba, unataka kuolewa. Mimi na wewe leo basi. Kweli?
Najua unaweza kustahimili chochote nitakachokuambia kwa sababu wewe ni mwanaume.
Zile ahadi zote ulizokuwa ukiniambia unanipenda ziko wapi Leila? Ziko wapi?
Hii haina maana kama mimi sikupendi, lakini ukweli ndio umeshakuwa hiyo. Ni lazima nikueleze ukweli
kwamba mimi na wewe leo mwisho, si ndio? Umemsikia lakini alichokizungumza? Ng'ombe nazungumza na wewe, umemsikia lakini leo alichokizungumza? Anarahisisha tu, anasema mimi na yeye basi, anasema mimi na yeye basi.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile, a whispered prayer. One little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever.